Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa siku zote na karibu tena. Leo tupike ndizi samaki. Tubadilishe ladha ya ndizi kutoka kwenye ndizi nyama, ndizi maharage, na leo tupike ndizi samaki. Karibu basi mwanzo mpaka mwisho, tupike pamoja. Kwa kuanza hapo na vipande vya samaki mbichi, nitatumia samaki mbichi na nazi na chumvi. Pia nitatumia kitunguu maji pamoja na hoho. Nitatumia nyanya moja nimeisaga, kitunguu saumu, tangawizi, mafuta ya kula, binzari au caripoda, nyanya chungu pamoja na ndizi zenyewe. Kwa hiyo hapo nimechukua sufuria yangu, nimeweka jikoni, kisha nikatia mafuta kidogo tu, kwa vile tutatumia nazi, mafuta kidogo. Kisha nikaanza kukaanga vitunguu baada ya mafuta kupata moto. Nimekaanga vitunguu mpaka nilipoona vimeiva. Baada ya hapo nikaweka hoho, nikazikaanga nazo. Kisha nikaweka kitunguu saumu, tangawizi kwa ajili ya harufu nzuri na ladha nzuri kwenye ndizi zangu. Baada ya hapo nikaweka hizi nyanya chungu ili zikaangike kabisa na ziive kuanzia mwanzo. Kwa nimezikaanga hapo nyanya chungu zangu, na zilipokuwa tayari nikaweka nyanya niliyoisaga. Nimetumia nyanya moja. Ndizi hazitaki nyanya nyingi, zinaweza zikawa chachu na zikawa mbaya. Kwa hiyo mimi nimeweka nyanya moja tu kwa ajili ya uzito na ladha kidogo. Nikafunika nyanya kwanza nipike hapo kwa dakika 3, na zilipoiva, nyanya zilipoiva katika hizo dakika 3, nikakoroga kidogo, halafu nikaweka curry powder. Kaweka hiyo curry powder na yenyewe nikaipika ili iive, kwa sababu yenyewe ni binzari, kwa hiyo inabidi na yenyewe iive. Nikaipika hapo, ipoiva nikaweka vipande vya samaki. Samaki wangu ni mbichi, kwa hiyo nikamkoroga hapo kabla hajaanza kuiva ili asitumbuke. Nikakoroga kisha nikafunika kwa dakika 15 hivi ili aive na atoe maji yake ya supu huyu samaki. Baada ya dakika 15 akawa yupo hivyo, ameshaiva na hajaiva vizuri hapa, ataendelea kuiva na ndizi. Kwa hiyo mimi nikamtoa kwanza kumweka pembeni ili niweke ndizi. Sikutaka kuweka ndizi juu ya hawa samaki kwa sababu ni mbichi asije akavurugika. Kwa hiyo nimetoa kwanza, alafu hapa nitaweka ndizi zangu sasa. Kwa hiyo nimeweka ndizi hapo, nimezikoroga ili viungo viingie kwenye hizi ndizi. Na ndizi zangu leo mimi nimeziweka nzima nzima, lakini unaweza ukakata mkato wowote kutegemea na ulaini wa ndizi zako. Mimi ndizi zangu laini tu, kwa hiyo nimeweka nzima nzima, na kisha baadaye nikaja kuweka hivi vipande vya samaki juu yake. Sikutaka kuvifunika chini ili visivurugike kwa vile ni samaki mbichi. Kwa hiyo hapo nitaweka maji kwa ajili ya supu rojo na kusaidia ndizi kuiva na samaki kumalizikia kuiva. Baadaye nikatia chumvi na nitafunika kwa dakika 20, niache vipikike, vichemke na viive. Baada ya dakika 20 nikaja kuangalia maendeleo, nikakuta ndizi zangu zinaendelea vizuri, samaki. Nikakoroga hapo kwa njia ya kutikisa. Unaweza kutumia mwiko kama ndizi zako ni ngumu. Mimi nimetikisa tu kwa vile ndizi zangu ni laini, lakini nimeona maji bado yapo mengi, nataka yapungue zaidi, kwa hiyo nikafunika tena kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 maji yalikuwa yamepungua, na hapa sasa nikaweka nazi. Unaweza kutumia nazi yoyote ya coconut, ya tui, ya cream na kama yangu hapa. Kwa hiyo mimi natikisa ili nazi ichanganyike, kisha nitaacha nazi ipikike kwa dakika 10 kwa sababu samaki ameshaiva na ndizi zimeshaiva. Baada ya dakika 10 ndizi zangu samaki zilikuwa zipo tayari kama hivyo. Mchuzi mzuri sana, na hiyo rangi ni kwa sababu ya curry powder au curry powder. Na hapo nipo na sevu. Ndizi zangu zilikuwa nzima nzima kama hivyo, hazijatumbuka wala hazijavurugika, na zilikuwa zimeiva kama hivyo zinavyoonekana. Nyanya chungu zilikuwa zipo nzima nzima kama hivyo.
Na vipande vya samaki pia vilikuwa vipo vizima, havijavurugika kama hivyo. Basi kama mgeni hapa nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, comment. Kwa hiyo mimi ndizi zangu zilikuwa kama hivyo. Zilikuwa tamu sana, ladha ya nazi, ladha ya samaki, viungo, kitunguu saumu, tangawizi vinanukia vizuri. Na hapo naonja, zilikuwa laini sana kama hivyo. Samaki pia aliiva vizuri. Basi matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike. Bye.